Inside you ambayo itakufunulia na ikwambie this is the way to go, my son. Bwana Yesu apewe sifa sana. So Isaac was blessed. Isaac alibarikiwa. Na alipobarikiwa, yani maandiko yanasema akakuwa na ng'ombe, akakuwa na kondoo, akakuwa na wafanyikazi, mpaka Wafilisti wakaanza kumchukia, wakaanza kusema munduni wiveni, huyu mtu ametoka wapi? Huyu mtu ni nani? Amekuwa mkubwa kwetu sana. Hey, soma mstari wa 16 anasema nini? 16.
Mstari wa 16.
Yes.
Abimeleki akamwambia Isaka,
Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu.
utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi.
Yaani unajua Abimeleki sa title ya wafalme siku zile ni kama kuitana president, ni kama kuitana prime minister, ni kama kuitana farao. It's a title. Ndio naona hata wakati wa Abraham kulikuwa na mwingine alikuwa anaitwa nini? Abimeleki. Haiwezi kuwa ndiye alitawala mpaka wakati wa kijana. Sasa anamwambia wewe una nguvu sana. Si yeye alikuwa anamwambia Mungu wako ana nguvu. Mungu wako ana nguvu. Tumeona vile anatenda. Ondoka kwetu. You are mightier than we. Nyungu zetu zimenyamaza. They cannot do nothing. Wewe uko na nguvu. Wewe uko na baraka. Wewe you are mightier than us. Why? Because God was with him. Na Bwana anamwambia nitakubariki because of your father Abraham. Na ile anasema oath, ile kiapo niliapia baba yako nitampea. Sasa Mungu anamwambia wacha kufanikiwa kwa hii mahali umeona mbuzi au na nzee, hata hii shamba, hata hii inji nitakupea wewe na uzao wako, na kabila zote za inji zitabarikiwa kupitia uzao wa watoto wako.
Oh yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo lazima tujue wapendwa, we are in Mathare for destiny. We have a future here. We have a future here. Juzi tulikuwa na mchungaji mwingine. Akaniambia, niuliza, how much do you pay the hall? Nikamwambia. Akaniambia, hi. You just imagine a big hall than hiyo huku kwetu ni 20,000. Nikamwambia no. God has mandated us to be there. Kuna kusudi ya Mungu ametupanda tukue hapa. Kuna neema na kibali, kuna ushindi. There is a purpose and a cause of God for us to be there. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini lazima tuelewe we have a cause ya kwamba tufanye kazi ya Bwana hapa, tuikokele mulutu, tutoke na baraka, tutoke na neema, tubarikiwe wapendwa. Tulikuja bila magari, tuondoke na magari. Hey! Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen, amen.
Tuliondoka, tulikuja bila kitu, tulikuja watu wa kutembea, lakini tuondoke na vitu vizuri, tuondoke na manyumba, tuondoke na magari, tubarikiwe na mashamba, tubarikiwe na ploti, tubarikiwe na wanyama, tubarikiwe na kazi, tubarikiwe mjini. Bwana Yesu apewe sifa. Waliuliza kwani kuna kitu jema kinaweza tokea Nazareth? Kiko. Yesu akiwa ndani yako wewe you are more than a conqueror. Kulikuwa njaa lakini Isaka alipanda wakati wa njaa. Na alipopanda maandiko yanasema akavuna asilimia 100, 100%. Na huyo mtu akakuwa Mungu, for God was with him. For God was with him. Nami naomba Bwana akuwe na wewe. Naomba Bwana akubarikie. Naomba Bwana atembee na wewe. Naomba Bwana akushike mkono. Lolote unafanya mahali hapa, Bwana arima sana. Bwana akumbuke, akumbuke sadaka zako, akumbuke dua zako. Bwana tafakari mwenendo wako na akubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana anabariki kwa sababu ya unyofu wa moyo. Bwana anabariki kwa sababu ya matendo yake. Alibarikiwa mpaka maandiko yanasema hata zile visima za baba yake Wafilisti walikuwa wamefunika. Restoration. Asema restoration. Utarejeshewa hata visima za baba yake, zile ambao walikuwa wameficha, walikuwa wamefunika, zikaanza kufunuka, zikaanza kufufuliwa na kiwama seka talima zaya. Nasema Bwana kukumbuke na kurejeshea chochote walikunyang'anya, chochote walikuimbia. Nasema let it come back to you. Urejeshewe double double.
Urejeshewe. Maana maandiko yanasema walipochimba kisima cha kwanza, walipata a well of springing water, walipata nzongo za kiku, walipata maji mengi sana. Bwana Yesu apewe sifa ya kwamba vitu za baba yako, urithi wako utakuliwa na mwingine. Urithi wako ni wako, utakula. Bwana asifiwe sana. Urithi wako ni wako, hakuna mwingine atakunyang'anya. Visima za baba yako utasifufua, utasifukuza. Eh? Inasema kusifukuza ama kusifanya nini? Hebu soma hiyo mstari. Mstari wa 21.
Mstari wa 21.
Wa 20, wa 20.
Mstari wa 20. Wachungaji na Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu.
Soma 19.
Mstari wa 19. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde,
Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde,
wakapata kisima cha maji
wakachimba wakapata kisima cha maji,
yanayombubujika.
Yaani yanayobubujika, buluti, pu, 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 maji inatoka pa, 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 pa. Yaani maji kwa utele, maji kwa wingi. Bwana asifiwe sana. Yaani utafanya kazi utapofukua, yaani kufukua ama kufukua, unapochimba wabukuzia, Unapochimba, unapoenda hiyo kazi, that business ina materialize haraka sana, unapata ushindi na baraka. Anasema nini? Twendi wakasema watumwa
Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu.
wachungaji wa Gerari Yes.
Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki.
Akakiita kisima cha ile kilipovuliwa Eseki, maana kulikuwa na magombano.
Waligombana naye.
There was contention. Walishindana. Hii ni yetu, majini yetu. Wewe toka ni yetu. Wewe wacha, wewe ni mgeni. Toka hapa, eh? Unajua, eh? Bwana asifiwe sana. Kuna mzee mwingine tulipatana hapa naye tukiongea, salimiana mzee mwingine hapa. Akaambiwa na huyo mwingine, huyu ni pastor. Ndiye anasema, wewe ndio unakuanga hapa. Yaani watu, yaani maandiko yanasema kwamba watu wakagombana. Ndio anakuanga. Akasema, ni mimi. Kwani hujasikia tukiabudu hapa na mwaka mmoja umeisha? Sema nasikianga huyu mtu ni wa vita sana. Huyu mtu ni wa kelele sana. Huyu mtu. Na wewe bwana, na kwa nini? Kaniambia na wewe, nikamwambia ndio. Nikamwambia mumejaribu na mumeshindwa. Maana hapa ni Bwana alituleta. Bwana asifiwe sana. Maana wao ni watu wa kuamini negative things. Ni watu wa kuamini uchawi na uganga tumiti. Ni watu wanaamini, yani hawaamini Injili. Hawaamini. Hawaamini Mungu. Akienda kazini kuna kamuti, kuna kamudhea, kana kamuti, anabeba ya pesa. Eh? Na kama ni mwanamke akona ingine ya wanawake, kama ni biashara akona ingine ya biashara. Sasa unashinda huyu mtu namna gani? Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakashindana na wafanyikazi wa Isaka. Akakiita kile kisima Eseki, maana waligombana. Akaacha maji, hakurudisha mchanga, aliacha maji wa kunywa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alati ambaye maandiko yanasema nini?
Wakachimba kisima kingine.
Ngoja kidogo. Ndio maandiko yanasema wakati adui yako akiona njaa, mpe chakula. Akiona kiu, mpe maji. Ni sawa na kumwekea kaa ya moto katika kichwa chake. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio dada yetu Mudu ameandika na ameimba ndani maandiko ya kwamba usiombee maadui wakufe, wacha waishi waone vile Mungu ambavyo anatenda. Makinga na uketha, masenge na makulania, laila Ngai wiva. Maanake ile Mungu alikuwa amenitega nayo imeshinda.
Ndio nasikia Isaya 46 anasema nini? Miungu ya Naboni imeanguka, miungu ya Baali imeshindwa. Bwana Yesu apewe sifa. So we have a base. Akawaachia kisima, akaenda akachimbua kingine, nacho mstari verse 21, nacho akakiita Sitina, nao pia kilikuwa cha chuki, cha vitina, akaiacha. Soma 21.
Wakachimba kisima kingine, wakangombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitina. Akaondoka huko, akachimba kisima kingine, wala hicho hawakigombania. Akakiita jina lake Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi.
Nasi we shall be fruitful in the land. Isaka akaona mkono wa Bwana simply because alisikia sauti ya Bwana na akaishika na akatembea with the voice of God. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja kusema because mwezi hii yote nimejizuia. I've never preached. Mimi sijahubiri any many service. Nilitaka kusikia kile Roho ya Mungu anasema kanisani. I always preached katika ibada hizi za kwanza na kuongoza ibada nikitaka kusikia Roho wa Mungu anasema nini na kanisa. Roho wa Bwana anasema nini na kanisa. Ananiambia nini, ananielekeza nini 2026. Kuna mambo ambaye Bwana amesema makubwa sana. Kuna mambo ambaye Bwana amenionyesha itaenda kutimia. Kabla ya mwezi wa tatu kunaenda kuwa some breakthroughs. Kuna upenyo, kuna watu wanaenda kupenya. Kuna watu wanaenda kubarikiwa, kuna watu wanaenda kupenya. Bwana ameniambia this is God's altar of love and breakthroughs. Bwana asifiwe sana. Na madhabahu itabariki mtu. Itabariki mtu kama utakuwa umeunganika. Kama wewe utakuwa umeunganika na Mungu wako, utampenda Mungu wako, utapenda kusikia maagizo yake na sauti yake. Na ndio Wakolosai amesema ya kwamba nimeshafutilia mbali kila andiko iliyokuwa kinyume na maisha yako. Wakolosai 2:14 amesema nimefutilia mbali kila usemi na hukumu zote ambazo zilinenwa kinyume na maisha yako. Mimi nimeitoa isikuweko tena. Sasa wewe itwa mbarikiwa, wewe itwa Mungu wa Mungu, mtu wa Mungu. Sasa uitwe mtu wa baraka. Bwana asifiwe sana. Bwana amesema ameondoa kila uzito. Kuna watu ambao Bwana amewaondolea uzito wa maisha. Kuna watu ambao hapa Bwana amewaponya vidonda vya moyo. Manake ilikuwa ni kama akikumbuka tu, hata alikuwa kwa maombi akikumbuka ile tendo, akikumbuka ule mtu, akikumbuka ile hali, neema inaisha. Manake kidonda kiko kinamchoma, kinamlisha. Anasema ni nani ataniponya? Nani ataniokoa na mwili huu wa dhaabu, na mwili huu wa taabu? Nani ataniokoa kutokana na mwili wa shida na mateso? Maana ninakusudia kutenda mema, najipata nimetenda mabaya. Oh, nani ataniokoa? Paulo akalia akasema, ni nani atakayeniokoa katika mwili wa shida? Ninapotaka kutenda mazuri najipata natenda mabaya. Nasema leo hiyo roho imeondoka. Sema amen. Hiyo roho inaondoka. Utaanza kutembea kwa ushindi na baraka. Utaanza kutembea kwa neema kubwa katika jina la Yesu. Utamuona, utaona mkono wa Bwana. Utaona nguvu za Bwana katika maisha yako. Utaona baraka za Bwana. Utaona utukufu wa Bwana. Kuna mambo nimebadilisha. Kuna mambo ambayo nimebadilisha. Ibada ya kwanza kuanzia ibada ya kwanza hii ya kuanzia saa 12:30. Hiyo ni ibada ya watumishi. Hiyo ni ibada ya leaders and ministers. Na mtumishi yoyote ambaye atafika pale, tafadhali tuachane. Because nataka upokee kila Bwana amenipea. Nataka tujengane, nataka tuombee kanisa, nataka tusemezane, nataka tuwe ushirika.
Nataka tuinue mikono pamoja na tumwambie Bwana tawala, na tumwambie Bwana onekana. Natamani tutembee pamoja wapendwa, tushinde, maana maandiko yanasema wawili wanafaa kuliko moja. Bwana Yesu apewe sifa. Moja anafukuza elfu, lakini wawili wanafukuza 10,000. Bwana Yesu apewe sifa. So we need to be very serious. Ibada ya kwanza is minister service. Ni ibada ya watumishi. Hii ni ibada ya watumishi. Tukuje hapa tujengane, kile niko nacho nikugawie, ya kwamba utatoka hapa utaenda na baraka, utaenda na ushindi. That is why unakuta ya kwamba leaders they are messy, maana wajajua roho ya mtu wa Mungu aliye naye. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo ambayo tutaongea tukiwa leaders, I'm free to talk, lakini tukiwa na wengine kule sitaweza kuongea. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tutembee pamoja, lazima tutembee pamoja. And I'll be very keen and very serious. Very keen, very serious. Very keen and very serious. Ya kwamba tutembee pamoja. Timotheo anaambiwa na Paulo, kipao ulichopokea kwa kuwekewa mikono. Hebu tuende pale Second Timothy. Second Timothy.
Hiyo na kukumbusha uichochee karama ya